Tuzungumzie ishu ya tangawizi sasa. Siko shambani wala siko polini kama nilivyozoeleka kwamba nakuwa eneo la shambani au mapolini huko kwa ajili ya kuzungumzia mambo ya tangawizi. Leo nataka nizungumzie tu kwa wale ambao wamejipanga kulima tangawizi mwaka huu. Mwanzoni tulikuwa tunaona tangawizi inauzwa 800, 900, 1000, lakini sasa tangawizi sasa ni mwezi wa 8 mwaka 2026. Tangawizi inapanda bei. Tangawizi sasa watu wanauza 1500, 1300. Hizi ni bei ambazo nakutajia, inategemeana na wapi, lakini bei ambazo zipo. Kwa hiyo tangawizi inaenda ikipanda bei sasa. Kwa hiyo make sure kwenye swala la mbegu, make sure tunawasiliana mapema, au hata kama hutawasiliana mimi na kukumbusha na quality kwamba make sure unatafuta mbegu kwa wakati, kwa sababu ikifika mwezi wa 9, ikifika mwezi wa 10 tangawizi lazima utaona iko bei juu, kwa sababu tangu mwezi wa 5 tangawizi watu wanaitoa. Sasa hivi ni mwezi wa 8, tangawizi zimeanza kupungua. Kwa hiyo ukiangalia mwezi wa 9, mwezi wa 10 tangawizi itakuwa inahitajika sana, kwa sababu watu wanaanza kulima, umeona, na pia kutakuwa kunaanza kuwa na upungufu, kwa hiyo tangawizi automatic itakuwa juu. Kwa hiyo mimi nimeona ni kunotify hicho kitu cha msingi, lakini nafanya sama pia kwenye video zilizopita ni kwamba hakikisha unatafuta shamba zuri. Swala sio kulima tu, swala unalima alafu upate nini, swala unalima alafu uvune nini. The issue is not shamba tu, issue ni kwamba unalima alafu unapata nini. Umeona, natakiwa ulime upate, sio ulime ukose. Kilimo ni zamana, eh? Kama kila siku ambao nimekuwa nikikumbusha na nilikuwa nikisema kwamba kilimo ni zamana. Kwa hiyo make sure shamba unatafuta shamba ambalo liko vizuri, kwa maana kwamba unaweza ukalima na ukavuna mazao toshelevu, eh? Ili tangawizi isiwe sehemu ya zao ambalo linakunyanyasa kama ilivyokuwa labda baadhi ya mazao mengine. Kwa hiyo hakikisha unatafuta shamba zuri, na sisi tupo, unaweza tukakutembelea tukaona shamba labda tukakuandalia mbegu, eh. Hutakiwi kulima shamba hilo hilo, kuna sehemu nyingine imeota, kuna sehemu nyingine haijaota, haitakiwi. Utakuwa ukishalima shamba tangawizi inaota yote yote kwa wakati mmoja, kusiwe kuna variation sana ya mbegu na afya ya mimea, kwa sababu kuna baadhi ya mashamba ukitembelea unakuta kuna mimea mingine na afya ndogo, kuna mimea mingine ya tangawizi iko strong, iko healthy. Sasa hiki kitu hakitakiwe. Ili tuweze kufanya vizuri, make sure unazingatia hayo kwenye mbegu, utapata tangawizi ambayo iko vizuri, iko vizuri sana. Kwa hiyo hivyo ni vitu vichache ambavyo nimejaribu kukumbushia ili at least twende sawa. Asante sana.